Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia twende tuone Zaburi 55 na mstari ule wa 22. Zaburi 55 mstari ule wa 22. Haya maneno tu ni kwamba yanatujenga zaidi katika kile ambacho tunakifanya. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Hasa ile pati ya kwanza. Umtwike Bwana mzigo wako. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna mambo mengi. Kuna mambo mengine ni mazito, kuna mambo mengine ni makubwa, kuna mambo mengine hata wewe huelewi itakuwaje. Lakini Mungu asubuhi ya leo anatuhimiza au anatuhamasisha ya kwamba tumtwike Bwana mzigo, umtwike binafsi, Ana personalize. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu atusaidie kuondokana na hofu. Mungu wa mbinguni atusaidie kwa kutoamini. Mungu atusaidie kuliamini neno la Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema mwenye haki wake ataishi kwa imani. Kwa hiyo yale yote ambayo tunakuwa tumemworodheshea Mungu, ni tuamini kwamba Mungu yeye atafanya. Bwana asifiwe. Na hata kama ikitokea hajafanya, yeye bado ni Mungu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba, nadhani katika ile Isaya 55, nadhani kwa mstari wa 8, kwamba njia zake yeye ziko juu sana, na hivyo pia mawazo yake yako juu sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni imani. Kitu kikubwa ni kuendelea tu kumwamini Mungu ya kwamba atafanya, hata katika mazingira mabovu, hata katika mazingira magumu ya aina gani, endelea kumtumaini Bwana. Anasema yeye tumtwike mzigo. Kwani kuna mzigo okay, mizigo iko ya aina nyingi. Kuna mizigo miepesi, kuna mizigo mizito, kuna mizigo hata haibebeki. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hajasema tumtwishe mzigo ulio laini. Anasema mzigo. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe ndio unajua. Wewe mwenyewe ndio unajua. Endelea kumwamini Bwana. Endelea kumwamini Bwana anayesema tumtwike yeye mizigo yetu naye atakutegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende tuona tena Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Aliyopata tutakuwa tu tunashirikiana, ni vizuri tu twende haraka.
Amen. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusijisumbue kwa jambo lolote. Najua kuna kodi, najua kuna madeni, najua kuna mambo mengi, lakini Biblia inasema tusijisumbue kwa jambo lolote. Yaani maana yake nini? Usiubebe huo mzigo sana kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Tusijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na huku tukishukuru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe sisi tunachotakiwa kikubwa ni kumuomba Bwana. Usijisumbue na jambo lolote. It's none of your business. Hata kama hilo tatizo ni kubwa, hata kama hilo tatizo ni la miaka mingi, usijisumbue kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Labda nafikiri labda kuna wengine wanawezekana hawajasikia, ngoja hawajaelewa. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Kikubwa tumwambie Bwana tunataka Mungu wetu atufanyie nini. Usikate tamaa. Hakuna kitu kibaya au kibovu au hakieleweki kama utamkatia tamaa Mungu. Ukimkatia tamaa Mungu, manake yani wewe kwenye dunia tu ni kama basi uondoke. Utakuwa na tumaini lingine la wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika mipango yetu. Najua sasa hivi tunaingia March, tuko March tayari, lakini tuna miezi 9 mbele yetu. Ndio kwanza tumeanza mwaka. Kwa nini unaanza kukata tamaa? Kwa nini unaona kana kwamba Mungu amekuacha? Mlikuwa na agano kwamba hiki kitu kitafanyika mwezi wa pili? Hatukuwa na agano na Mungu. Lakini sisi juhudi yetu ni kuendelea kumtumaini. Juhudi yetu sisi ni kuendelea kusimama katika imani. Juhudi yetu sisi ni kuendelea kusema Bwana atafanya. Kama alifanya yale mengine, shuhuda zile zetu ni vitu vya thamani, watumishi wa Mungu.
Shuhuda ni vitu vya thamani. Shuhuda ni vitu vinatupa matumaini ya kwamba Mungu bado yuko kazini. Mungu wetu bado yeye atakwenda kutenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuangalie kiharaka haraka faida za kumshirikisha Mungu katika mipango yetu. Kwanza tuone Isaya 45 mstari ni ule wa pili. Alpha, what is not happening here? It's doing. Oh yes, okay, let me just look on the screen. Bwana asifiwe. Niliangalia mara kwanza, I think alichelewa, kwa hiyo nikaassume kwamba hakuna leo. Bwana asifiwe.
Amen. Tasoma.
Amen.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, tavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingu ya chuma.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu ambalo linasema, linatuhimiza ya kwamba atakwenda mbele yetu, atapasawazisha. Watumishi wa Mungu pale palipoparuza, yale mambo hayajakaa sawa, yale mambo ambayo yanakunyima usingizi, yale mambo ambayo unaona kana kwamba Bwana amekuacha, yale mambo ambayo unaona kana kwamba mbona Mungu na mimi nipo hapa, anasema yeye atakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Napenda Biblia ya Kiingereza, nadhani ni NIV, anasema kwamba I'll go in front of you and level the mountains. Yaani atasawazisha ile milima na mahali patakuwa panapitika. Bwana asifiwe. Anasema atavunja vunja. Rudisha mtumishi wa Mungu please. Anafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Nitavunja vipande pande milango ya shaba. Milango ya shaba ni milango, shaba ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na kukatakata mapingo ya chuma. Yaani manake anakuambia mbele yako wewe, hata kama ni kitu unaliona ni zaidi ya mlima Kilimanjaro, lakini Mungu anakuambia atakwenda mbele yako. Bwana asifiwe. Na kupasawazisha palipo paruza na kuyavunja vunja hayo mavitu yote. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wetu atufanyie nini? Bwana asifiwe. Mungu wetu atufanyie nini? Tuna package nzuri. Tuna package nzuri sana kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ni wewe tu kujikita katika neno la Mungu, lakini kubwa kuliko yote kujikita katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende tena tuone Mika 7:7 tukiwa tunakaribia kurudisha kipindi. Mika 7:7, hebu tuone. One of my best scriptures in the recent days. Hii ni miongoni mwa sijui niseme nini. Yaani ni miongoni mwa maneno ambayo ni neno ambalo linaniinua. Bwana asifiwe. Ni neno ambalo linanitia nguvu. Mika ni wale wa manabii wadogo. Ehe. Lakini mimi, yani mimi hapa Gwantwa Bruno Mwakibolwa, nitamtazamia Bwana. Yaani mimi binafsi, yani wewe binafsi mtazamie Bwana. Kumtazamia Bwana, watumishi wa Mungu, ni kwamba kujua Mungu yupo, Mungu atafanya. Unatazamia kitu ambacho ni hopeless? Hapana. Unatazamia kitu ambacho kipo, unatazamia kitu ambacho kitakuja. Bwana asifiwe. Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mngojee Bwana. Mngojee Bwana, lakini uwe hodari. Kama unavyokuja Morning Glory, endelea kufanya hivyo. Usijali nani kaja, usijali nani amekuja. Yaani hivyo wewe endelea na Bwana. Endelea kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana manake ni kufanya yale yanayompendeza Bwana. Kumngojea Bwana ni kujaribu kuwa karibu na Mungu kwa kadri utakavyoweza. Bwana asifiwe. Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Lakini sehemu ya mwisho ndio inabariki zaidi. Mungu wangu atanisikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona tunamkabidhi Bwana huku tunamngojea, lakini tunajua faida ni hiyo, tunamngojea. Na unavomngojea Bwana anasema atawapa nguvu, si ndio jamani? Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana asifiwe. Watapanda juu kwa mbawa zao kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watatembea kwa miguu lakini hawatachoka, sijui watapiga mbio lakini hawatazimia. Hao ndio wamngojeao Bwana. Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kumngojea katika mazingira yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira yoyote bado mngojee Bwana. Mimi nilishatoa ushuhuda, watu wa Morning Glory nawapenda. Maanake Morning Glory yani ni kama ni mahali ambapo najiachia. Si unajua eh? Kwenye huko hivi huku nitaeleweka kweli? Yaani ni hivi, nilishawaambiaga jamani, mimi nilitapeliwa kiwanja. Mimi ni mfanyabiashara unavyoniona hapa. Ni mwekezaji ninayeinukia. Sijafika bado. Lakini ndo si unajua kitu kinachoinuka. Mimi Bwana sina mashaka ya kwamba mimi ni mwekezaji ninayeinukia. Na uwekezaji wangu mkubwa uko huko wapi? Tumshangilie Bwana kwa ajili ya Mabwepande. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa na kitu nafanya, mara nikaenda mjini. Mjini mbona kodi kubwa sana? Nikasema basi ni bora kwenda nje ya mji. Sasa kule baadaye vijana tu unaokaa nao, hivi mama, si ungejenga tu hata ka ofisi kako kadogo? Ili kwamba nini? Ili kwamba kodi isiwe issue. Hela yako unayoipata unaendelea kuizungusha kwenye biashara, sio tena unatoa kodi. Sio vibaya kutoa kodi, lakini wakanipa kama wazo. Kweli mbona ili wazo kama mbona nimeshajenga vitu vingi, ofisi kweli Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe. Kwa tukaenda harakati harakati harakati, kumbe kile kiwanja mwisho wa siku kimeuzwa mara mbili. Usicheze na mambo ya migogoro. Hiyo inaitwa migogoro ya ardhi. Na mimi ulinikuta. Tena siku hiyo tukawa tuko na bishop. Yule muhusika ambaye tuko tunapambana naye, akutaka hata kupambana na mimi, anataka kupambana na yule aliyeniuzia. Ilikuwa mbaya. Yaani ilikuwa ni mbaya, lakini mimi nikasema jamani, mimi sijui, yani mimi maisha yangu yote ni mtu fulani muoga wa kupitiliza. Lakini nikasema kumbe Mungu ameweka ujasiri ndani yangu. Kwa sababu hiyo siku kwa kweli hali ya hewa ilikuwa ni mbovu, lakini tulikuwa na mkutano wa send off ya binti yetu Tumenye. Nikasema yani mimi hapa simwaibishi shetani. Najua nimepata mambo hayaeleweki, yamenikatisha tamaa, lakini nikikaa nyumbani nitakuwa shetani nampa kichwa. Nikajitia nguvu, nikaja huko Suma JKT kwa ajili ya kikao. Sasa nikasema sasa itakuwaje? Lakini ndani ya moyo wangu bado natamani sana niwe na ofisi, kwa sababu tayari ni wazo nimelipokea. Sasa itakuwaje? Oh, sasa yule aliyoniuzia ni mtu mmoja, unajua kila mtu na uwezo wake. Wakasema oh, mimi nakubali, basi tufanyeje? Hawa waliouza wao na familia, mimi nitakuwa radhi nikichukue hicho kiwanja. Yaani huwezi amini, kiwanja kiko maporini. Hivi jamani, ofisi ambayo inakuwa unatakiwa uifiche mbali. Hauwezi, utapata wapi wateja? Lakini sasa muhusika ndo ameshakwambia kwamba itakuwa hivi. Sasa mimi nifanye nini? Lakini bado Mungu tena akanitia nguvu. Sikumwangalia kwa ubaya, nikaangalia uwezo wake, kwa sababu yule mwingine ana misuli, angeweza kucheza na nini na wanasheria. Akaona mimi jamani uwezo wangu ni basi, mimi nikaelewa. Nikawahamasisha watu, jamani, mimi sitaki hela, mimi nataka kiwanja. Yaani siku ile ile, eza amini, siku hiyo hiyo ambayo umepata mavitu hayaeleweki, ndio siku hiyo hiyo Bwana anakuonyesha nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hapa, yani tu ni kama pale ndio nilipopoteza, nimepata kama hapa. Alafu by the way, kwanza pale panajaa maji. Si unajua sungura eh? Alivyokosa zabibu, akasema kwanza zabibu zenyewe mbichi. Kwanza pale panajaa maji. Bwana asifiwe. Yaani hivi tunavyoongea hata bwana mkubwa hajaenda. Nimevuruga vuruga vitu vyangu, najua mimi mwenyewe nishavuruga vuruga, lakini amani ya Kristo inaamua ndani yangu kwamba kile nilichokuwa nafanya ni kitu sahihi. Hivi tunavyoongea wameniambia kuanzia leo au kesho wanatoa mirunda. Kwa hiyo manake pale juu tumeshaweka slab. Hata huyu bwana hajaelewa, alikiona tu kama kiwanja kiko hapa, na mimi nikasema hapana, huyu asiende, aje aweke maombi ya nguvu wakati tushapiga hatua kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Na we mtu wa Mungu, unayo imani, unao ujasiri, endelea kusimama na Bwana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, watumishi wa Mungu awabariki sana sana. Tumalizie na Kutoka 23 mstari ule wa 20, ndio litakuwa neno letu la mwisho asubuhi ya leo. Kutoka 23 mstari ule wa 20. Aha, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Na hili neno nilipataga hapa hapa Morning Glory. Unajua Biblia si ni kubwa sana, lakini mimi nikitoka na mstari, yani ukinigusa moyo wangu nitauandika, yani utautafuta sijui wapi usiuone. Tazama, mimi nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Bwana asifiwe. Katika mipango yako, manake njia ni mipango, ni vitu gani unataka. Njia sio lazima iwe safari. Bwana asifiwe. Ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokuandalia. Kwa pale ambapo tunapopatamani, Mungu atatufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi ya shukrani kwa ajili ya Bwana. Endelea kusimama na Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kumpenda Bwana. Wakati unaomba tusimame.